Wana kikundi.
Yeah. Kwanza faida ya kwanza kabisa ni kuwa na usalama wa pesa zao.
Mm.
Unajua hakuna kitu raha kama mwanakikundi ukiwa una uhakika kwamba pesa zetu tunazozichanga ziko wapi, kuliko zile pesa ambazo pengine wanaweka weka hazina na hujui usalama wake.
Mm.
Kwa hiyo kwanza kabisa ni usalama wa pesa zenu kama wanakikundi, na taarifa na salio utakuwa unaweza kuliona. Lakini pia ukiwa kwenye hii account unaweza ukajiunga na bima ya maisha ya vikundi ya NMB kwa ajili ya wao wenyewe na wategemezi wao kule kule kidigitali, yani wanaweza wakajiunga na bima wakiwa kwenye kikundi, na benki yetu ina hiyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini pia inarahisisha uendeshaji wa akaunti hii, na pia tumewapa uwezo wanakikundi kufungua na kupata akaunti zao za benki ya NMB hapo hapo kidigitali kupitia akaunti yetu ya NMB Pesa kwa shilingi 1000 tu. Kwa hiyo pia wana uwezo wa kupata nafasi ya kufungua akaunti zao binafsi. Hapa tulikuwa tunaongelea kikundi, wao wenyewe wanaweza pia wakaweza kufungua.
Mm. Wao wenyewe. Mm.
Lakini pia wanaweza wakatumia mitandao yetu mingine kwa labda kwa kufanya, pia wanaweza kutumia mitandao ya simu kwa wanavikundi wote kwa kutumia namba maalum ya malipo, yani control number. Mambo ni mazuri sana. Lakini vile vile huko wanaweza wakakusanya pesa zao, kwa maana kwamba wakati wanaweka pesa zao wanaweza wakaweka pesa zao na wakafanya investment tofauti tofauti.
Mm.
Mfano, ukiwa peke yako ukawa unajiwekea pesa yako peke yako, inaweza kama labda lese unajiwekea labda 20,000 20,000, elfu ngapi ngapi, ni peke yako peke yako.
Mm.
Lakini ukiwa kwenye kikundi mkachanga, mnaweza mkafanya jambo kubwa kwa kupitia kwenye kikundi hicho. Kwa hiyo maana yake ni kama kamtaji ambako ulikuwa unatafuta wewe peke yako huwezi. Lakini unapokuwa kwenye kikundi mnapochanga utapata faida ya kujiongezea dhamana zako. Lakini pia unaweza ukapata mikopo kupitia benki yetu ya NMB.
Mm.
Kwa pia ukiwa na akaunti hapo, kwa mfano tumesema wanakikundi wanaweza wakafungua pia akaunti zao binafsi. Tuna mikopo yetu mmoja tunaita mkopo wa Mshiko Fasta.
Mm.
Watakuwa wana nafasi ya kukopa mikopo yetu mfano wa Mshiko Fasta.
Alafu wakakopeshana sasa wao kama wana kikundi.
Yes, kwa hiyo anaweza kutokana na kwamba atakuwa kwenye kikundi, maanake watakuwa wanachangia.
Mm. Mm.
Na kama atakuwa wanachangiana watakuwa wanaongeza mitaji yao wao wenyewe.
Mm.
Lakini vile vile ana uwezo wa kukopa yeye kama mwanakikundi peke yake, akakopa kupitia platform zetu za NMB, kwa sababu tayari atakuwa na account ya peke yake, atakopa Mshiko Fasta ambao ni mkopo ambao hauhitaji kwenda kwa serikali za mtaa, hauhitaji kujaza form, hauhitaji kufanya chochote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa anaweza akakopa na akaendeleza pia mitaji yake yeye mwenyewe. Na huo ni mkopo ambao tunasema ni mkopo mdogo wa dharura au mkopo mdogo wa kwanza kujenga mitaji.
Mm.
Hapa naongea na wale ambao mitaji yao pengine ni midogo sana au anahitaji hela ndogo ya dharura kuanzia pengine shilingi 1000 mpaka shilingi 500,000.
Mm. Mm. Mm.